Baada ya Harmonize kuvunja rekodi yake baada ya kuachia video ambayo amefanya na IBRAAH, nyimbo inaitwa Mdomo, na of course ameachia jana usiku na ime make over ndani ya sekunde chache tu, ilikuwa imeshafikisha takriban views milioni 1.3. Watu wakajiuliza hivi trend ya ngoma kama ikija kumaliza lisasi inaweza kama imefikisha takriban views milioni 5 na kuendelea, lakini haikuwa hivyo ambavyo watu walishuhudia kupitia ukurasa wa YouTube wa Harmonize baada ya kuachia rasmi video hiyo. Ndani sekunde chache tu ilikuwa imefikisha takriban views milioni 1.3. Sekunde tatu tu za mwanzo kabla ya dakika moja tayari nyimbo na milioni. Sasa watu wakajiuliza hivi imewezekanaje kwa Harmonize kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu kimekuwa na mwendelezo wake. Ilikuwa kwa IBRAAH, ikawa kwa Angela, ikawa kwa Killy, sasa hivi kwa Harmonize pia inaonekana ni mchezo ambao anaufanya. Sasa Harmonize naona ametoa neno kuhusiana na kile ambacho anakizungumza, lakini pia mashabiki wa Harmonize nao wamevamia na kuweza kujibu kila ambacho kinaonekana wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni baada ya kuona kwamba mwendelezo huu wa views kwenye ukurasa wake wa YouTube inakuwa ni swala la kawaida sana. Kuna mwingine akaandika dakika 8 views milioni 1.3, sawa bwana. Next video dakika 0 views milioni 10. Unanua viewers hadi sio vizuri Harmonize. Mwingine akaandika hivi wewe jamaa uko sawa kweli kichwani? Mwingine akaandika msanii wa kwanza dunia nzima kupata views milioni 1.3 ndani ya sekunde 24. Hongera kwako kwanza kwa kuweka hiyo rekodi jeshi. In 8 seconds 1.3 million. Huoni hata aibu dogo bangi hizo dogo. Haya bwana, haya bwana. Ameandika shabiki yake mmoja hivyo Harmonize anaitwa Mshimo Hamis. Mwingine ameandika ila huyu Makonde anachukuliaje? Kuna muda unaogopa hata kusema wewe ni shabiki yake yani. Make mimi nicheke, mmoja akaandika hivyo. I think ndo maana ngoma itafika milioni 100. We jamaa hapana kabisa. Umesahau kuandika in 3 seconds jamani. Impressive, kazi nzuri, haihitaji nguvu nyingi sana. Mwingine akaandika we tembo, hizo views zote una buy nini jamani? More than take a shit, kuite tu Lil Nas. Yaani dakika 3 views milioni 1 ushafikisha? Nye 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 jamani. Mwingine kaandika tunauza viewers kwa jumla na rejareja. Anahitaji viewers anaweza pia akatucheki tukaweza kumuuzia viewers. Mzee wa kufake views, hongera sana. Kwa staili mziki umeshawashinda Makonde FC, kilichobaki kalimeni korosho tu, hakuna namna. Mwingine kaandika unanunua views, huo ni ushamba tu. I am cute but no one cares. Unajitekenya unacheka mwenyewe. Gang gang, Konde Gang number 1, tumeandika historia upya kabisa. Still don't know why I don't have a boyfriend. Gang gang, we are Konde Gang. Yes, this is the love from South Africa. Harmonize umetisha kinoma noma. Hicho ndio nilikuwa nakihitaji mimi. Embu endelea kuipigania album kwanza yote, alafu mengine yatafata baadaye. Lakini ifahamike kwamba Harmonize yeye mpaka sasa hivi nyimbo ina masaa takriban 11, ina takriban views milioni 1.5. Sasa kama nyimbo ilikuwa na takriban views milioni 1.3 ndani ya sekunde 3 za kwanza, itakuwaje ishindwe kufikisha views milioni 2 ndani ya masaa 11? Lakini sasa hivi tunaona trend yake sio mbaya, iko namba 9 kwenye trending za muziki kwa Tanzania. Subiri tuone ndani ya masaa 24 uone itakuwa imefikisha views milioni 5 na kuendelea. Mimi naitwa Chance TZA Mr OG, drop ya comment kuhusiana na hiki ambacho wanakizungumza mashabiki wa Konde Gang, lakini pia wanakizungumza mashabiki wa muziki mzuri kutoka dunia nzima ambao wanashabikia muziki wa Harmonize. Je, hili ambalo linalifanya Harmonize ni sawa ama na wao ufanye kwa muda wako, alafu tukutane huko YouTube, si ndivyo? Bana, see you next time. Bye bye.